Haya, sasa ni part 2 kuhusu rafiki yangu. Hope mko poa. Part 2 kuhusu rafiki yangu venye sasa alianza kuteseka kwa ndoa yake. After babake kumwombea Mungu waishi na amani, wakae vizuri. Sasa part 2 sasa. Sasa huyu rafiki yangu akakumbuka sasa hapo alikuwa ashashika mimba, ako na ball. Hmm? Ako na ball. Sasa akaanza sasa mwenye sasa alikuwa analeta mateso sasa ni sasa father in law. Father in law alikuwa ni mtu mwenye anajitibu. Hmm? Akitoka huko kwa kujitibu na kwambia, akikuja na kelele na vita na nini, matusi, unatukanwa matusi makubwa makubwa zenye hujawahi sikia hata kwa maisha yako tokea uzaliwe. Sasa akawa anatukanwa matusi makubwa makubwa, anaambiwa hauna maana hapa, ulifuata chakula sijui nini nini, ulifuata sijui vitu vizuri vizuri. Unaona hapo ni father in law sasa anakutukana kama amekuwa mlevi kutoka kulewa. Huyu akajaribu kuvumilia, akasema na mimi venye sasa nilishamwambia babangu kuwa mimi ndoa yangu iko sawa, hmm? Nitaregeaje? Nitaendaje kulia kule nyumbani niwaambie mimi naona ndoa inanishinda tena? Na huku pia nakumbuka kuwa ako na ball pia bado hajajifungua. Haya, hapo impata kama hiyo wakati bado anapika na mother in law, bado anapika kwa mother in law huko. Akona kwake kaka akona, alikuwa na akona kwake, lakini sasa still bado anapika huku kwa mother in law. Alikuwa akipika chakula huku, akipika chakula, saa zingine unaenda unaambiwa usipakue kwanza mpaka watu wengine wakule ndio utakuja kula. Haya, ukishapika ukiacha hapo, ukirudi anapata kama chakula watu wamekula wamemalizia chakula. Hmm? Watu wamekula wamemalizia chakula. Sasa anasema sasa hizi jamani. Sasa hapo ndio sasa anaanza kuregret, I wish I knew, singepitia haya yote. Haya. Sasa ikawa iko hivyo, anapitia pitia hivyo, lakini sasa venye alisema yeye ako kwa ndoa, hmm? Sasa ndoa imemshika, iwe ni mbaya iwe ni nzuri, atavumilia. Akavumilia, akazaa mtoto, akazaa mtoto wa kwanza. Mtoto alipendwa sana na familia, alipendwa. Mtoto mmoja wa kwanza alipendwa, kijana alipendwa kupendwa vile huyo rafiki yangu alikuwa ananiambia, mtoto alipendwa kupendwa. Sasa huku mtoto wako anapendwa, lakini kwingine huku upendwa. Haya, bwana sasa pia alikuwa anampenda tu, bwanake alikuwa anampenda, lakini bwanake akakuja akabadilika tu all of a sudden, bwana akabadilika, akaingia kwa pombe, akaingia kwa mihadarati, hizi vitu za ulevi ulevi. Haya, bwana sasa hata kwenda kutafuta hata kazi, hata kutafuta vibarua afanye, haendi kufanya kibarua. Bwana hata akimwambia kuwa jamani, sasa sisi mimi nataka nianze kupika kwangu, sitaki kupika na mother in law. Bwana anamwambia kama wataka kwanza kupika peke yako, itabidi utafute kazi juu mimi siko tayari kwenda kutafuta tafuta kazi hati nikulishe. Naona sasa hapo ni yule bwanake mwenye alikuwa anampenda ameanza sasa kugeuka. Ndiyo manake nawaambia jamani, watoto wadogo wenye wanasikiza hii story, tulieni kwa nyumba zenu. Kama bado uko na mama, uko na baba, kama bado uko na mama na uko na baba na unaweza pelekwa shule, usiwahi kataa kabisa siku nyingine kuwa uko na chance ya kusoma na uko na chance ya kuishi na wazazi wako mpaka ile siku yako ifike ya kuolewa. Usijaribu kufanya hiyo mistake. Sasa huyu rafiki yangu akawa sasa pressure yani sasa stress iko juu, akaanza sasa kukonda, akaanza kukonda juu sasa saa zingine analala hakuna chakula, haukuli, hakuna maji, hakuna yani uko alikuwa tu ako tu ameparara juu ya stress. Wajua ukiwa na stress, hata kama ulikuwa na mafuta ya kupaka huwezi jipaka, hata kama hata upake mafuta aje unaparara tu. Sasa huyu rafiki yangu aya, akawa maisha sasa imeanza kumlemea juu sasa bwana amemgeukia. Yeye akaona akasema hapana, Nyumbani ni nyumbani, hata kama nilifanya mistake, hata kama nilifanya makosa aje, hmm? Itabidi tu niende nyumbani niombe msamaha, nione kama watanisamehe, nirudi kwetu. Akatoka, akaregea, akaenda kwao. Kwenda kwao akapata wazazi wake wakamkaribisha, hata wakumwambia kuwa oh, regea tu huko huko penye ulienda sijui nini. Mm-mm. Kwanza hata mamake ndiye alimuona mara ya kwanza tu, mamake akamkaribisha juu venye mamake alimuona alikuwa hali mbaya, alikuwa hali mbaya, alikuwa tayari ameanza amekonda, ameisha kuwa anakula vizuri na ako na mtoto mdogo ananyonyesha, kuna mtoto mdogo ananyonyesha na amekonda, amekonda, anapitia shida, unapitia shida ya mother in law, ukuli, ukipika unanyimwa chakula, unapitia shida ya bwana hataki kwenda kutafuta hata vibarua apate pesa, yeye kazi yake ni kuendaenda tu na vijana wadogo tu wakizunguka kwa nini kwa boma. Haya, father in law pia ndio huyo, akitoka huko ni vita, kelele, kupigwa, kufanywa nini. Hai, mtoto wa watu alipitia mambo mengi mpaka akaamua tu kuregea kwao. Venye aliregea kwao tu ni mamake ndiye alienda akamkumbatia akamwambia, mtoto wangu umerudi na umerudi nyumbani kama uko. Hata mimi sitakufukuza, sitakufanya nini. Wewe rudi nyumbani, kaa hapa nyumbani kwenu. Hata kama utaamua tena kuregea shule, mtoto uache tu hapa, mimi nitamwangalia mtoto uende shule. Akakataa akasema, ah, mimi saa hii shule sitaki kurudi, wacha tu nikae hapa, labda nikipatapata hizo vibarua nitafanya nilee mtoto. Ah, mamake si akamwambia haya sawa, kama umeamua hivyo pia ni sawa, mtu huwa halazimishwi na kitu. Kama ulishakataa ulishakataa. Haya. Akasema sawa. Mamake akakaa wakakaa wakakaa wakakaa. Venye walikaa kama siku 3 tu hii, siku 3 siku 4. Yule bwanake akamfuata. Bwanake akamfuata, bwanake akakuja, akamfuata, huyo akamuuliza unataka nini? Huyo rafiki yangu sasa akamuuliza unataka nini? Akamwambia mimi sitaki kukuona, nimekuacha na amani na familia yako, regea tu kwenu, ukakae kwenu, utafute msichana mwingine ufanye nini, umuoe, juu mimi ni umeona mimi sina value kwako. Hmm? Ah, yule naye pia alikuwa anampenda bibi yake, si eti alikuwa ampendi. Akamwambia mimi siendi mahali bila wewe, mimi na wewe. Yule msichana akajama akamwambia mimi sirudi huko kwenu. Kama yule baba yenu haezi badilika tabia, na wewe pia huwezi badilisha tabia yako, sioni nikiregea huko kwenu. Ah, si huyu rafiki yangu wakaachana na huyu bwanake, bwana si akarudi tu hivyo peke yake after kumwambia bwanake yeye arudi huko kwao. Ah, kesho yake asubuhi sisi tukisikia rumors rumors rumors, oh fulani fulani, oh alirudi. Ile tu ndio uende useme ah, wacha nipitie huko niende nikamtembelee kama amerudi. Unashtukia tu ah, fulani fulani kumbe alisharegea tena kwa bwana. Ndio inaitwa love. Hmm? Love ilikuwa imefungwa. Akaregea, kumbe aliregea kwao. Ukienda kumuuliza mamake anasema mimi pia nimeamka asubuhi sijampata hapa. Ni kama ameregea huko huko kwao. Haya. Sasa akaregea. Kuregea akakaa usijaribu kuweka sauti ya. Usitoe italeta sauti, wacha nimalize kwanza. Akakaa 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 akakaa. Akaenda tena sasa, aliregea tena after sasa bwanake kumfuata. Alafu akakataa kuwa yeye hataki kuregea huko. Sasa akasema sasa kwa akili yake, kwa kichwa yake alikuwa anaonelea kuwa jamani, sasa mimi sasa na mtoto nitasurvive aje? Nitasurvive aje? Sasa watu hawa marafiki zangu, wasichana wenzangu wadogo wadogo wataanza kunichekelea kuwa oh, nilikimbia nikaenda nikaoleka, alafu sasa hii nimerudi na sasa hivyo tu muda kidogo nimerudi na mtoto, oh, sasa watanichekelea. Hmm? Sasa hiyo kitu ilikuwa inamsumbua kwa akili kuwa marafiki zake watamchekelea venye ameenda akaoleka akafukuzwa akarudi na mtoto. Ikabidi aregee.
Akaregea tena kwa bwanake huyo huyo huko huko. Venye aliregea akakaa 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 tena akashika tena mimba nyingine, mimba ya pili. Hapa kwa mimba ya pili ndio sasa ikakuwa was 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 was. Mamake alituambia alienda kumtembelea. Sasa venye mamake alienda kumtembelea akapata mamake alienda kama Christmas Day hivi, kama siku ya Christmas hivi. Mamake alienda kumwangalia akasema juu alienda akakaa sasa sana, akakaa sana sasa akuji nyumbani. Hmm? Akuji nyumbani. Sasa mamake akaamua kwenda kuangalia mtoto wake kama yuko sawa. Kuji apigi simu, hakuna kitu chochote cha, hakuna communication yoyote yenye walikuwa wana communicate. Hmm? Sasa mamake akasema, wacha niende nikaangalie msichana wangu kama yuko mzima ama alishamalizwa jamani. Sasa mamake akaenda akampata alienda akampata mtoto wake ndiye anapitia shida shida shida. Juu sasa anavumilia, hataki hao watu wa kwao wajue kuwa anapitia shida. Christmas Day hakuna kitu cha kukula. Christmas Day hakuna kitu cha kukula. Na hiyo Christmas Day imepata kama ndio sasa amejifungua mtoto wake wa pili. Hata wazazi wa huyo kijana walikuwa hamwangalii. Wazazi wa huyo kijana walikuwa hata hawamshughulikii. Mtu umejifungua hata una, yani hauna mbele wala nyuma. Bwana ndio huyo mwenye anaenda akilalalala nje, akienda kwa sijui kwa mama wengine wa kuuza nini walale huko, huku na haya amekuacha kama uko na njaa na umejifungua. Hmm? Sasa maisha ikakuwa iko ngumu sana kwake. Ai, hapo ndio sasa mamake venye alienda, mamake akaona ile situation yenye alikuwa anapitia, akamwambia sasa kuanzia leo hii, mimi ni mama na nakutoa hapa na hakuna siku utaregea tena, utaangalia nyuma. Hmm? Hao watu wamekutesa ya kutosha, umeteseka ya kutosha. Nikiwa mimi navumilia, navumilia, si eti navumilia kuwa napenda, navumilia kuwa wewe mwenyewe ndio ulichagua hii mambo ya kuwa unataka kuolewa. Sasa imekufundisha adabu kuwa siku yoyote ukifanya uamuzi wa kitu unafaa ufikirie mara mbili. Mamake akawa anamweleza, akamwambia usione kuwa hata sisi pia venye tuliolewa tulipitia mambo rahisi hivi, ukiona kama tumevumilia kwa ndoa, hata pia tumepitia magumu, lakini hii yako imezidi. Siku nyingine tu mimi ni mamako, ni mimi ni mamako mzazi na mimi ndio nimekuzaa. Nikikukwambia kitu unafaa unaelewa na unasikia. Hmm? Usijaribu siku nyingine kuwa mtu hata akamwambia hata wewe kwa hawa watoto wako wenye umewazaa, siku nyingine tu ukiwaambia kuwa huku right ni kubaya, usikanyage huku, tafadhali watoto wako wakusikize. Mamake akamwambia hakuna kitu muhimu kusikiza mzazi wako. Ungenisikiza, ungetusikiza mapema, hmm? Haya yote hayangekupata. Hata saa hii haungekuwa uko na watoto wawili. Unaona? Haungekuwa uko na watoto wawili, ungekuwa bado uko shule. Sasa ndio maana hii story inatufundisha kuwa kama mtoto yote mwenye bado uko na mzazi, sikiza mzazi wako, sikiza mzazi wako. Wacheni kufanya vitu na akili zenu venye mnataka. Maisha hapa nje ni magumu, watu wanapitia mambo mengi, watu wanapitia mambo mengi. Thank you guys, bye next time.